Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte inaonekana kabisa kwamba ile ndoa ambayo ilikuwa inaleta vuguvugu katika familia ya WCB, familia ya Diamond, kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kuolewa na Diamond. Sasa tunaambiwa kwamba suala hilo halipo, na nimeweza kuangalia kwa kina taarifa hii na nimegundua kwamba haina afya kabisa, kwa sababu tunaona ni vitu ambavyo ni kama Diamond anajaribu kuvitengeneza ili tu mambo yazidi kuwa sawa sawa. Lakini sasa kwa upande mwingine nikaangalia kwa bahati nzuri mtu kabisa ndani ya familia hii, nazungumzia Uncle Shamte, baba mzazi wa Diamond, ambapo pia ameweza kuposti video ya Naseeb Junior, na hii ikiashiria kabisa tena aliposti in the middle katika ile stunt ya kwamba Zuchu na Diamond wanatoka pamoja. Sasa huku upande wa pili Team Zari wanasema kwamba hilo linaloongelewa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu kuolewa na Diamond sio kweli, yani sio kweli na hamna kitu kama hicho, bali ni kitu ambacho hakipo, bali ni kiki, na wala watu wasifikirie kwamba ni kweli Diamond kweli anaweza kumwoa Zuchu. Sasa kwa nini wanasema hivi? Kwa sababu wanaona kwamba haina uzito wa hali ya juu, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama namna nyingine tunaona ni kwamba wanajaribu kuangalia kwa ukaribu zaidi, hivi kweli Diamond yuko serious kweli kumchukua Zuchu. Lakini pia wamekuwa wakirusha maneno huko na huko, wakisema kwamba hili linalozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii wala sio kweli, kwa sababu wanaona kabisa kwamba Diamond kuna kitu ambacho anakimaanisha, na pia pengine labda kumrusha roho tu Tanasha Donna Oketch, lakini inasemekana kwamba hakuna kitu kama hicho, yani Diamond amoe Zuchu na kumwacha Tanasha pamoja na Zari ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa tunaona waliweza kumposti Naseeb Junior. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz ni kiashiria cha upendo kwamba inawezekana wawili hawa wakaja kurudiana hapo siku za baadaye, kwa sababu tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch baada tu ya kuweza kutengana na Diamond kuwa kila mtu na Diamond pamoja na Tanasha kila mtu kuwa na mambo yake, basi tunaambiwa kwamba inawezekana penzi hili linaonekana kupiganiwa sana na familia hii kwa namna moja ama nyingine, inaonekana wanapigania sana kuhakikisha kabisa kwamba wako good, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz wanakaa pamoja na pia kuweza kuwa na mazungumzo ya pamoja. Sasa inawezekana Mama Dangote akabariki ndoa ambayo ilikuwa inatarajiwa kufungwa kwa muda mrefu, ambapo tunaona Tanasha Donna Oketch ndiye aliyetakiwa kuolewa na Diamond kipindi kile, wakati akiwa katika mahusiano yake pamoja na Diamond, na mpaka kubadilisha jina na kuitwa Aisha, na jina hilo alibadilisha kule Kigoma, ambapo ilikuwa ni miaka 10 ya Diamond Platnumz katika muziki wa Bongo Flava. Na tunaona waliweza kuelekea kule Kigoma na Diamond aliandaa show ambayo watu waliingia bure kabisa, na aliweza kutumbuiza pale Kigoma, na baada ya hapo akaweza kurejea Tanzania, nani Dar es Salaam. Lakini sasa katika ile show tunaona aliweza kumpandisha Tanasha pamoja na familia nzima ya WCB, na pia wakaweza kuwatambulisha, na baada ya hapo show ikaishia hapo. Lakini sasa inasemekana kwamba kabla hata show haijaisha ni kwamba Diamond tayari kulikuwa kuna mazungumzo kwamba kuhusiana na ndoa kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sasa baadaye ikashindikana na kila mtu akachukua 50 zake, Tanasha akielekea Kenya na Diamond akielekea Marekani kwa Swizz Beatz kufanya kazi pamoja na Alicia Keys. Sasa baada ya hapo tunaona Diamond ni kama alijaribu kuona kwamba pengine kumwacha Tanasha Donna Oketch kungeweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kufanya mambo yake kwenda vizuri. Inasemekana kwamba alikuwa anashindwa kufanya kazi vizuri, alikuwa anashindwa kufanya mambo yake kwa ustadi mkubwa, kwa sababu alikuwa na focus sana katika mahusiano kuliko kufanya kazi. Na hata siri hiyo ilikuja kugundulika kwamba Diamond kwenye nyimbo ya Naanzaje, ambapo aliweza kutoboa siri kwamba alikuwa hawezi kufanya kazi, alikuwa Alikuwa hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu alikuwa yuko busy na mama watoto, na tukaona kabisa hawezi kufanya kazi na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kwa upande Mama Dangote, baada ya Naseeb Junior kuzaliwa, inasemekana kwamba walijiridhisha kwamba mtoto ni wa kwao, na kuachana zile tetesi ambazo mtoto si wa kwao. Kwa mfano tunaona mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan pamoja na Nila ni mtoto wa Zari. Tumeona kumekuwepo na fununu au minong'ono ya hapa na pale kwamba hawa watoto sio damu halisi ya Diamond Platnumz na inawezekana hawa watoto wana baba zao. Sasa tunaona kwa Naseeb Junior tunaona kila mtu anazungumza kwamba Diamond pale amejizaa, yani ni photocopy ambayo kiukweli ni kwamba Diamond anafanana sana na Naseeb Junior, na inawezekana kabisa kwamba Diamond hilo jambo hawezi kulikataa, na hata pia timu Zari na wenyewe pia wanamuinclude kama ni mmoja ya watoto wa Diamond, na wakisema kwamba ni baba watatu ambapo ni baba Tiffah, Nillan pamoja na Naseeb Junior. Kwa hiyo Mama Dangote yeye mwenyewe aliona akiweka yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa ninavyoona inawezekana pengine anahisi kwamba ingekuwa ingeleta tatizo kidogo. Kwa hiyo ndio maana akaamua kumtuma Uncle Shamte aweze kumposti Naseeb Junior, na hii alionekana kumpa nafasi ya Uncle Shamte kuonyesha kwamba hisia zake kwamba bado anamkubali sana Tanasha, lakini pia pamoja na Naseeb Junior, na pia wanampenda kwa sababu kama ingekuwa wampendi basi ndio ingekuwa vile, kwa sababu tunaona nasema ingekuwa vile kama unavyoona Dylan ambavyo hapostiwi hata na Mama Dangote, na kuna wakati kabisa anakuwa hapostiwi kabisa, hapostiwi kabisa na postiwa tu na Diamond Platnumz siku ya birthday, lakini tunaona familia nyingi posti kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye hawapatani naye na hawampendi na wana chuki naye sana. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote tunaona kabisa kwamba ni kama anabariki ndoa, au sio? Anabariki ndoa kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch, na inawezekana kabisa kwamba siku za hivi karibuni tukaja kuona pengine wakaja kuoana, kwa sababu lolote linawezekana, kwa sababu mambo yanavyozidi kuendelea inasemekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na mama yake, mama mzazi, Mama Dangote, of course tunajua kule South Africa mambo yametaradadi, na pia tunaona Zari the Boss Lady tunaona amepewa nafasi kubwa sana kama mama wa familia, lakini kwa bahati mbaya tunaona kwa kipindi hiki nafasi amepewa zaidi Tanasha. Kwa nini amepewa Tanasha? Kwa sababu tunaona jinsi ambavyo yeye mwenyewe amekuwa humble na amekuwa strong na haendeshwi na kitu chochote kile, au sio? Na inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch akawa ameanza kumove on au tayari amesha move on. Kwa hiyo wanataka kumrudisha kwenye mstari, lakini pia kuweza kuolewa na Diamond. Je, linawezekana? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.